Yaani mimi nitatengeneza wasanii, sio nita collaborate nao.
Yep,
Na kufanya hivyo ndo nikamleta PIPIJOJO, nikamleta Scorpion, sasa hivi yupo Chocolate.
yep, yep.
Wanaweza wakaja wasanii wengine, haijalishi watakuwa wananisema vipi huko, watazingua, watafanyaje, nimewaleta lakini.
Alright. Hapo hapo nataka niingizie swali lingine hapo hapo. Na ni criteria gani unaitumia kuweza kumraise msanii aweze kuingia kwenye lebo yako?
Yaani
Ni criteria gani ambazo unaziangalia, vigezo vipi ambavyo unaviangalia kwa msanii fulani kwamba huyu msanii anaweza akanifaa kwenye lebo yangu namchukua?
okay, cha kwanza mwanamuziki mpaka nimchukue mimi awe na discipline ya hali ya juu, kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye naweza nikajua kitu kabla hujakifanya. Yaani nimekaa na watu wengi, nimesoma akili zao, nimesoma psychology. Kwa hiyo nikikaa na mtu najua kabisa huyu fake, huyu real. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kabla sijachukua msanii lazima niwe na uhakika na discipline yake, kwa sababu anaweza akawa na kipaji kikubwa, lakini kama hana discipline hawezi kwenda popote. Hata mimi nitumie hela yangu kiasi gani, lazima atafeli
Yep. Sure.
kwa sababu ya discipline. Na discipline inakujaje? Wasanii wengi mwanzo anapokuwa anataka kutoka, anakuwa mnyenyekevu, msikivu, ananyenyekea, hata mashabiki anawaomba, jamani, naomba mfanyeni content, nimetoa video. Lakini akipata jina tu kidogo tayari anaanza kuvimba. Umeelewa? Anaanza kujisikia. Sasa mimi sijataka kutengeneza mwanamuziki wa design hiyo. Kwa hiyo kabla sijampa mkataba, nakaa naye kwa muda, naanza kufanya naye kazi, nampa umaarufu. Nikishampa umaarufu, naanza kumwangalia sasa kwamba okay, baada ya kufikia hiki kiwango anabadilika au bado ni yule yule.
Yep.
Kabla sijampa mkataba, kwa sababu mkataba wangu ni wa miaka 10.
Okay.
Kwenye hiyo miaka 10 umekula nini, umelala wapi, unaendesha gari gani, umevaa nini, unaumwa, kila kitu ni juu yangu.
Iko chini yako wewe.
Yes, sasa siwezi kumsaini mtu miaka 10 hana discipline. Tayari mimi ndo ninapata loss, sio yeye. Na namsaini mwanamuziki ambaye ni malaya, labda ana tabia za kimalaya, ananichafua. Unaweza kukuta siku nimekaa nakuta leaked video, alikuwa anafanya mapenzi labda huko na ya jinsia moja, labda alikuwa anafanya nini, tayari kashanivua nguo mimi, sio yeye.
Sure, sure. Sure.
You know what I'm saying?
Yep.
Kwa hiyo kabla sijamsaini msanii, nampa umaarufu kwanza, alafu naanza kuangalia mienendo yake.
Okay.
Kwa hiyo Chocolate nimekaa naye miaka 3, yuko chini huko ana nini, anaendelea anajitafuta anafanyaje, lakini niko naye namwangalia. Na hata nilipomtambulisha nilikuwa sijampa mkataba. Nimekuja kumpa mkataba juzi, wakati ndo hiyo nyimbo ya Chino na yeye inataka kutoka, ndo akapewa mkataba sasa kwamba oya, tumejiridhisha una kipaji, una nidhamu na umetulia, chukua mkataba, lakini kwenye maelekezo haya utakiwa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Umeelewa?
Sure.
Yeah, niulize swali lingine.
Maswali nadhani mawili mengine ya mwisho. Nani alimuinspire chief huyu kuwa chief huyu?
Very tough question. I don't remember. Kuna mtu mimi ameniinspire kweli? Zalima. Hamna. Kwa hiyo upande gani?
Wait, do you talk to Mbosso?
No.
I think you just gotta talk to Mbosso. Mbosso na Chocolate wakifanya kitu. Trust me, it's a banger.
Baadaye. Sio sasa hivi.
Alright.
So kwamba
Chocolate yeah.
naongelea kwamba the mindset you have, kwamba ni nani alikuinspire kuwa na hiyo mindset? Labda let's say labda Trump watu wanamuona kama mtu ni mtu great, lakini yeye pia unaweza ukakuta kuna mtu ambaye ni labda wa zamani ndo anasoma vitabu vyake, inamsaidia kuwa wise, inamsaidia labda kuwa yule mtu ambaye tunamuona kuwa mjeuri na nini, kwa sababu ya vile vitu ambavyo anajifunza kutoka kwa watu wengine previous. So nani aliyokufanya chief huyu tunayemuona kuwa?
Sometimes huwa nahisi labda mimi ni incarnation, labda nimezaliwa upya. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi huwa wanaambiwa wanatakiwa wasome vitabu ili wawe wise, lakini mimi sijawahi kusoma kitabu chochote. Yaani kuna vitu tunaambiwa lakini sio uhalisia. Wise inategemea na maisha ambayo wewe umeyapitia. Like mtu kuwa wise inategemea na struggle, mazingira na watu ambao nani nao, na kadi anavyokuwa. Mimi nimeanza kuwa nafuatilia mitandaoni, kusoma vitu, kufuatilia mambo, matokeo na nini toka niko shule ya msingi I think. Kipindi hicho ndo zimeanza simu za zamani zile, ilikuwa Tecno P3. Wewe huwezi ukazijua hizo mdogo wangu. Kuna simu zilikuwa smartphone zilikuwa zinaitwa Tecno P3. Wazee wenzangu hapa wanaozikumbuka hizo simu watakuwa wananielewa. Tecno P3, Tecno M3, kitu kama utagugu hapo utaijua. Simu fulani vilikuwa vidogodogo hivi. Tecno Y3 vya zamani.
Najua kabisa.
Mimi nilikuwa ni kijana ambaye anaonekana mjanja mjanja. Sasa kuna mzee mmoja alinunua laptop, alinunua desktop, mashine na kioo chake na redio. Sasa akawa anatafuta mtu ambaye atakuwa anaingizia watu nyimbo na kuweka nyimbo kwenye memory, kuwawekea movie nini. Sasa kijiji kizima ikaonekana hakuna kijana mjanja mjanja, nikaonekana mimi. Kwa hiyo nikachukuliwa mimi ndo nikawa naingiza pale nyimbo, nikapewa na hiyo Tecno M3 ili niwe na download nyimbo mtandaoni kwenye Tubidy. Huwezi ukavijua hivi vitu mdogo wangu wewe, mtoto wa juzi huwezi
Najua Tubi, najua Tubi, naijua Tubi, naijua Tubi, naijua
unavijua vitu vinaitwa Tubidy wewe? Uvijui hivyo.
Tubi, naijua Tubi, naijua.
Yeah, sasa ni, kipindi hicho hata YouTube haikuwa yani haikuwa hivi yani.
Ndio.
Sawa.
Yep,
Sasa knowledge yangu imeanzia pale, yani naweza nikasema kuwa chifu niliyepo leo ni kama miaka 15, miaka 10 nyuma nimekuwa nikisoma sio vitabu, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana vitu.
yep,
Nilikuwa na utundu wa kuflash simu za button, smartphone nini, yani nilikuwa najifunza mwenyewe online. Mtu.